Tupo katika miaka mitatu ya uongozi wa Rais Mwinyi kwa mafanikio makubwa. Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wamesherehekea na kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendeleo makubwa aliyoyafanya kwa miaka mitatu tu tokea aingie madarakani. KHD Online TV imefanya mahojiano na mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja Ayub Muhammad Mahmud, anayezungumziaje maendeleo yaliyofanywa katika mkoa wake ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi tokea aingie madarakani.
Naomba niseme kwamba nina faraja kubwa kupata heshima hii, lakini niseme tu kwa mkoa wa Kaskazini Unguja katika kipindi cha miaka mitatu cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi tumepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio ya kwanza ni suala la kuimarishwa kwa umoja wa kitaifa. Wananchi wote wamekuwa wamoja bila kujali tofauti zao za itikadi za siasa, dini zao ama rangi zao au maeneo wanayotoka. Kwa hiyo jambo hilo limewezesha mkoa wa Kaskazini Unguja kuwa na wananchi ambao wanaishi wakiwa na hali ya amani na utulivu, amani kwenye nafsi zao, lakini pia amani kwenye maeneo wanayoyaishi. Hilo ni moja ya chachu ya mafanikio yatakayofuata. Kwa upande wa maendeleo ya vitu kwa maana ya sekta mbalimbali, katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, kwa upande wa sekta ya elimu tumepata mafanikio makubwa ya ongezeko la ujenzi wa miundombinu ya sekta ya elimu, ikiwemo ujenzi wa madarasa. Madarasa ya kawaida tumepata ujenzi na ukarabati wa madarasa zaidi ya 293, lakini vile vile ujenzi wa matundu ya vyoo zaidi ya 338. Kadhalika tumeweza kupata ujenzi wa skuli 5 za ghorofa ambazo kwa sasa zinaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wake. Vile vile tuna skuli moja ya dahalia tunaita ya bweni ambayo ipo katika wilaya ya Kaskazini A eneo la Gamba. Kwa hiyo kwa sekta ya elimu upande wa miundombinu mkoa wa Kaskazini Unguja tunajivunia kwamba miaka mitatu hii tumekuwa ni wenye mafanikio makubwa sana. Lakini mbali na sekta ya elimu, kwa upande wa sekta ya maji safi na salama kama ni huduma ya jamii, eneo hilo kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu tumeweza kupata uchimbaji wa visima vikubwa vinne, lakini vile vile ulazaji wa mabomba ya maji yenye urefu wa wastani wa kilomita 58.3 yenye ujazo tofauti kwa maana yale mapana na yale membamba. Kadhalika ujenzi wa matangi makubwa yenye ujazo wa lita milioni 1 kila moja, ambayo ni matangi mawili kila wilaya tangi moja. Lakini kando ya hapo tumeweza kupatiwa mradi mkubwa ambao tayari umeshawekwa saini wa wenye fedha za Tanzania wastani wa zaidi ya bilioni 70 kwa maana ya zaidi ya dola milioni 26. Mradi huu tuna matarajio makubwa kwamba mkoa wa Kaskazini Unguja endapo utakamilika ulivyopangwa unakwenda kuondoa kwa 100% tatizo la upatikanaji wa huduma za maji safi na salama katika mkoa wa Kaskazini Unguja.
Katika suala la kumkomboa mwanamke kwa kumtua ndoo kichwani ili kuondokana na shida ya maji pamoja na kujengwa kwa hospitali kwa karibu, huyu hapa ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar, Tunu Kondo, anaelezea mafanikio hayo ya Dr. Mwinyi.
Maendeleo yote aliyofanya sisi wanawake yanatugusa moja kwa moja. Tunampongeza kwa sababu ametuwekea miundombinu ya barabara ambapo wanawake ndio huwa tunapata tabu sana hata wakati wa kuwa wajawazito. Lakini tumepata hospitali yameletwa kwa karibu na maeneo yetu tunayokaa. Kwa hiyo hata mtoto akiumwa hapati tabu sana kupelekwa hospitali. Unaingia katika maeneo hayo ambayo tunaishi, hospitali tumesogezewa zile huduma za afya, tumesogezewa karibu kwetu. Lakini kwenye mambo ya shule, watoto wetu sasa hivi hawapati tabu ya kusoma. Wanasoma mashule katika maeneo ambayo wanakaa. Zamani wakitumia gharama kubwa, wakitumia usafiri, lakini sasa hivi wanatembea tu kwa miguu, kilomita kidogo tu tayari wamefika katika maeneo ya shule. Tena shule zenyewe shule za hadhi, mashule ya ghorofa kwa primary, kwa sekondari. Kwa kweli tunashukuru sana, watoto wetu wanasoma bila wasiwasi. Maana sisi tuliposoma ilikuwa tunasoma tunaenda maeneo ya mbali. Lakini sasa hivi wanasoma maeneo ya karibu. Watoto wanasoma darasani, madirisha ya vioo, air condition, umeme upo, yani tuko vizuri, tunashukuru. Lakini kwa upande mwingine mambo ya maji Maji tayari tunaona yamesogezewa kila maeneo. Barabara nataka kusema mpaka maeneo tunayoishi majumbani. Zamani kwa barabara katika maeneo ya barabara kuu, lakini sasa hivi mpaka katika mitaa yetu kuna barabara chini ya nyumba. Ukitoka ndani ya nyumba basi unakuta barabara. Sisi wanawake tunasema tumefaidika sana. Tunampongeza sana Dr. Mwinyi kwa mambo makubwa ambayo ametufanyia. Hatuna cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu atakayemlipa, ili sisi kumlipa kwetu kumpa kura nyingi za ndio wakati wa mwaka 2025. Tuko pamoja na yeye kwa jinsi gani alivyotujali sisi wanawake.
Miaka mitatu hii ya uongozi wa Rais Mwinyi tokea achaguliwe kuwa rais wa Zanzibar, tumeona mafanikio makubwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo amevuka lengo aliloliahidi ndani ya ilani hiyo kuwa ikifika 2025 atakuwa amekamilisha yale yote aliyoahidi, lakini miaka mitatu tu tayari amezivuka asilimia kabla ya 2025. Huyu hapa ni mwakilishi wa Hoteli Melia Zanzibar, anaelezea kuhusiana na utalii katika hoteli yake.
Mimi naitwa Sabra Omar, ni mwakilishi hoteli za Melia. Kwa kipindi hichi cha uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, kwa upande wa utalii kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu siku hizi hatuna low season wala high season. Season zote ni sawa, na tunajivunia kwamba ajira angalau imekuwa stable. Ukienda hata serikalini ni rahisi kuwaona, wako visible, wanaonekana na wako tayari kusaidia. Na wageni pia wanafurahia kwa huduma, kwa sababu uporaji pia umepungua sana. Kwa hivyo hata mgeni akiwacha simu yake beach, unaona analetewa, anakabidhiwa. Kwa hivyo uporaji na uwizi umepungua sana. Tunashukuru kwa hili.
Naye mwananchi Salamanjani hakusita kuyaelezea maendeleo yanayofanyika katika visiwa vya Unguja na Pemba na kuelezea kile alichokiona yeye kwa uongozi wa Rais Mwinyi.
Tukizungumzia miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunazungumzia mafanikio ambayo tumeyaona au tunaendelea kuyaona siku hadi siku katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo wananchi tumekuwa ni mashahidi. Kwa mfano, tukija katika sekta ya miundombinu ya barabara, tunaona sasa hivi barabara nyingi zimekuwa zimetengenezwa kwa kuunganisha mkoa na mkoa, wilaya na wilaya, mitaa na vijiji. Lakini pia kuna miundombinu pia tuseme ya hata masuala ya sekta za michezo, tunaona viwanja vinaimarishwa kama kuna ujenzi wa uwanja wa Amani. Kuna miradi mbalimbali ya nyumba za makazi ya wananchi, hii ikiwa ni lengo la kupata kuendeleza ile azma ya makazi bora na maisha bora kwa kila mtu. Lakini pia tunaona katika sekta za biashara tunashuhudia ujenzi wa masoko makubwa ambayo bila shaka yanaendana na ongezeko la wafanya biashara ambao wamekuwa na nyenzo za kuweza kufanya biashara kwa kuendesha maisha yao. Kwa hiyo imeonekana ipo haja ya kuongeza sehemu za kufanyia biashara ikiwemo masoko mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Lakini pia tuje katika sekta ya afya, tunaona kwamba awamu hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na tunapoadhimisha miaka yake mitatu, tunaona mafanikio makubwa sana katika sekta ya afya. Hospitali nyingi za wilaya zimefunguliwa kwa Unguja na Pemba na tayari zinatumika. Sio hospitali tu, lakini hata vifaa tiba vilivyo bora kabisa ambavyo ilikuwa ni adimu kwa miaka michache hapo nyuma, ambapo wananchi walilazimika kutumia gharama kubwa kwenda kusaka huduma hizo za afya muhimu, za vipimo muhimu kwa ajili ya afya. Lakini kwa sasa hivi awamu hii imetekeleza kwa kujenga hospitali nyingi za wilaya, kwanza kuondosha misongamano katika hospitali zetu kuu, lakini pia kuweka vifaa vya kisasa kabisa ili kumwezesha sasa mwananchi kupata huduma zile za kiafya na tiba katika hospitali zetu za wilaya hapa nchini. Lakini pia tukija katika sekta ya elimu, tunaona ujenzi wa mashule ambao ingawa ulianza katika awamu iliyopita ya Dr. Mohamed Shein, lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendeleza kwa kasi kubwa. Pia tunaona uimara wa elimu umeimarika katika mikoa yetu mitano ya Zanzibar, na maanisha Unguja na Pemba, kwa ujenzi wa mashule mbalimbali ya kisasa, mashule ya ghorofa, na pia kuhimiza uwekaji wa vifaa vya matumizi ya shule hizo ikiwemo maabara mbalimbali za mashuleni na vitu kama hivyo. Kwa Kwa hiyo tunaona hii inakuwa ni ari kwa watoto wetu kusoma kwa bidii wanapokuwa katika mazingira mazuri ya kusomea, ni ari kwao kuongeza bidii ya masomo na hatimaye kupata wataalamu zaidi hapo mbele. Tunatarajia hivyo ongezeko la ufaulu la watoto wetu litakuwa zuri pamoja na mambo mengine. Lakini pia tunaona Mheshimiwa Rais katika awamu yake hii amedhamiria kwa vitendo kabisa kutekeleza yale yote ambayo ameahidi wakati anakamata madaraka ya nchi hii.
Naam, nadhani haya ndiyo maendeleo yanayotakiwa kufanyika hapa nchini. Kwa leo sina la ziada. Kwa habari na matukio, pendelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya KHD Online TV. Elimu ni hazina yetu.